Vizuri.
Tumerefresh kidogo. Bana, tunawatizama Simba na mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane, mchezo mkubwa ambao una hemwa hemwa kila sehemu ya Afrika kwa sasa ukizungumzwa. Amezungumza vyema sana Ahmed Ally akisema kwamba wanafahamu mchezo wa kwanza unaweza kuathiri vipi mchezo wa pili, na nina uhakika pia hiyo awareness wanayo wachezaji wa Simba kwamba tukimesa kwenye mchezo wa kwanza, basi mchezo wa pili pia utatuia mgumu sana katika uwanja wa nyumbani.
Unajua unavyoenda kucheza ugenini kwenye mashindano kama haya ya Inter Club Competition, unaenda ugenini ukiwa na matokeo ya aina mbili, na kama sio matokeo ya aina tatu, lakini matokeo ya aina mbili ni matokeo ambayo kila mtu anaenda nayo.
Na
Kwanza anaenda na matokeo ya sare, na kama ni kufungwa asifungwe idadi kubwa ya mabao, yani asifungwe mabao mengi. Hayo ndio matokeo ambayo mara nyingi huwa timu zinaenda nayo kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye mashindano haya ngazi ya vilabu. Manake Simba ambacho wanaondoka nacho sasa hivi ni kupata sare au kupoteza, lakini kama ni kupoteza usipoteze kwa idadi kubwa ya mabao, walau yawe chini ya mabao mawili na yasizidi mabao mawili.
chini ya mabao mawili, sasa bao moja hivi
Sasa si mnaweza mkatoka labda pale mmetoka sare nini, au kama unafungwa basi usifungwe zaidi ya iwe chini ya mabao mawili, maanake ufungwe bao moja bila au mbili bila.
au 0-0,
Yani isiwe chini, yani isiwe isizidi mabao mawili na kuendelea.
isizidi mabao mawili.
Kwa sababu ikizidi mabao mawili na kuendelea maanake unajiongezea mzigo kwenye mechi ya pili. Lakini ukiweza pata walau sare hata ya mabao 2-2. Maanake ukitoka sare ya 2-2 ukija nyumbani unatafuta sare yoyote. Ila isizidi tena mabao mawili. Yani usiruhusu kufunga mabao mawili. Toka hata sare ya 1-1 au sare bila kufungana. Hivyo. Kwa hiyo kidogo kuna hayo matokeo ya aina mbili ambayo mara nyingi watu wanaondoka nayo. Lakini sasa Simba msimu huu imetuonyesha tabia za tofauti na zile tabia ambazo tumewahi kuzizoea kwa Simba. Of course sio tu msimu, hata misimu miwili iliyopita, kwa maana ya msimu uliopita na msimu huu, Simba imetuonesha tabia ya tofauti na miaka kidogo ya nyuma. Siku hizi Simba ina uwezo wa kuposesi mpira ugenini. Wamefanya hivyo kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca.
Lakini mbona kama ni kawaida kwa Simba kufanya hivyo?
Miaka nyuma ilikuwa ngumu, ulikuwa huoni hicho kitu. Hata wakati wanapiga robo finali zile dhidi ya Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, sijui Manani, TP Mazembe, ilikuwa iposesi mpira kwa 100%. Lakini unaona dhidi ya Wydad ilimiliki mpira sana kuanzia mechi ya nyumbani hapo ambapo ishinda 1-0, ugenini pamoja kwamba walifunga bao moja tena dakika za mwishoni kabisa kama unakumbuka, lakini waliposesi mpira kwa kiasi kikubwa sana. Mechi ya African Football League dhidi ya Al Ahly, Simba amemiliki mpira hapa, amemiliki mpira ugenini. Lakini pia msimu mechi nyingi pia Simba ametawala kwenye umiliki wa mpira kuanzia ikiwa nyumbani, akiwa ugenini pia vile vile. Kwa hiyo hata kwenye mechi dhidi ya Berkane sioni kama kuna namna Simba wanaweza kuamua kukaa nyuma ya mpira, ila naiona Simba bado ikienda kumiliki zaidi mpira na kwenda kutengeneza zaidi nafasi na kutafuta zaidi mabao, pamoja na kwamba wanacheza ugenini, kwa sababu kwa staili ya ambao wanacheza Berkane bado Simba ana uwezo mkubwa kwenda kuposesi mpira. Unajua pia kitu kingine ni kwamba kwenye mpira njia nyingine ya kuzuia ni kushambulia na kumiliki mpira.
Naam.
Kwa hiyo unaposhambulia zaidi, unavokaa na mpira muda mrefu, ndivyo ambavyo unajiondoa kwenye hatari ya kushambuliwa zaidi. Lakini unaweza ukafanya shambulizi moja likaenda kuleta athari kubwa, kwamba hutashambuliwa mara kwa mara, lakini unaweza ukashambuliwa shambulizi moja tu na mtu akaenda kupata bao, kwa sababu anavizia wewe ukiwa unamiliki mpira, kikupora tu mpira kwenye anashambulia haraka haraka, anaweza kwenda kupata bao. Lakini naamini kwamba kwa namna ambavyo Simba wamecheza tangu mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli mpaka hapo walipofika, wameshajifunza tactic, njia nyingi za kujifunza za kucheza hizi game za mtoano, lakini pia za kucheza dhidi ya timu kubwa, especially unavyoenda kucheza ugenini.
Sawa sawa. Kelvin, kuna sehemu ambayo Simba wanatakiwa kutolea sana macho. Kwa upande wangu mimi naona ni sehemu ya defense line, eh?